Kama mtoto ya Mkisii, nataka kuambia mambo ya opposition na nataka kutumia ujumbe Mheshimiwa Osoro. Osoro ni nyama ndogo Kisii. Kwa lugha ingine, kwa Wakisii sisi tunaamini Osoro ni mtu aliyeteseka na akainuliwa na jirani.
Na anakaa hivyo.
Sasa Osoro, sisi kama Wakisii tuliangalia China, tukaangalia home ground, tukaangalia parking, tukaona wewe ni mtu ya kusaidia. Tumekuinua kutoka yatima mpaka tumekupea kiti ya ujumbe. Leo hii ndugu yako mkubwa anataka kusimama kuongoza Kenya hii, unakuja kumtusi. My good friend, Osoro hatutaki kutuma mahali wazazi yako wako. Nataka nikwambie kutoka hapa Nairobi, kwa sababu nyumbani nimekuwa hapa juzi.
Mwambie.
Kabla tufike nyumbani na tukufanya hapo nyumbani ukuwe kama refugee, omba msamaha wa Kisii, omba msamaha wa Kenya, kwa sababu Wakenya wameamua raundi hii ile mrengo uko hapo ni ya shetani. Huwezi tembea na mtu mwenye amesema kwamba yeye 2027 atakuwa bishop. Nani alikwambia kwamba sisi tunataka watu ya bishop?
Ndio hiyo.
Nani alikwambia kwamba sisi tunataka mapasta? Sisi tumesema kama Ruto ameamua kuwa bishop, akuwe bishop. Sisi tumeamua kwamba wakati huu opposition is united against this government. Na hii serikali ya kupinga wananchi, serikali ya kuumiza mwananchi, serikali ambayo haina maono, haina mafikira ya mwananchi itaenda nyumbani whether you like it or not. Kitu kingine, Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie leo, nataka kwa advice Mheshimiwa Rais. Wakati mlikuwa na Uhuru Kenyatta alichukua cabinet secretaries wenye wako na akili. Nikafikiria kwamba wewe ambaye umekuwa naibu wake utakuwa na hiyo akili, utafuta hata mtu ako na akili. Leo hii unachagua mtu mwenye alipia mtihani akajiita lawyer, anaitwa Murkomen.
Unapea kazi.
Ati yeye ndio umepea kazi ya interior. Sasa hii Murkomen yeye hata hafikiri, hata hakuulizia hata bibi yake ampe advice, anakuja kuambia wananchi ati mtu akipita mbele ya askari apigwe risasi. Wewe Murkomen, huyu askari mko na yeye si akupiga hata wewe risasi, kwa sababu wewe hata tunajua kwamba hii masomo ya kusema ati umesomea sheria uliibia mtihani.
Sheria gani? Alisoma Kubaru.
Tunajua wewe mwenyewe au kupita mtihani.
Alisoma Kubaru.
Tunaelewa wewe ni kibaraka ya mtu. Hata mwenye amekutuma hakuona kwamba anakupea aibu. Wewe Murkomen, wewe nakwambia ndugu yangu, mimi nimekaa hapo kwenu Prosper, hapo ilikuwa Marakwet.
Mwambie.
Wewe kabla ukuje kutupiga marisasi, si uende utafute maji pia watu ya Marakwet. Kabla ukuje kutupiga marisasi, wewe si uende utafute hata tangi moja uwekee watu ya Prosper. Wewe kabla utupige marisasi, si uende hapo Marakwet utafute hata chifu mmoja mwenye umuinue umpe hata kipengele. Wewe ni ng'ombe wa ya wapi wana? Sisi tumekuambia kutoka hapa Nairobi na hapa hapa. Hata ukiona ukucha hapa Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga, ulete ile seng'enga ya ng'ombe uliweka State House na yenye uliweka hapo hapo Parliament, usingie hapa utatupata CBD. So nakuomba kwa heshima na unyenyekevu, jipange kwa sasa. Vijana wetu na sisi wenyewe tutawaandamana, tutakuwa hapo asubuhi na mapema, in fact by 3 in the morning nitakuwa hapo CBD, nione hii askari yako kama watanipiga, na ujue kama sisi wenyewe we are trained more than the way those officers are trained.
Yes.
Wengine wao walipata D minus, wengine wao walipata E, na ni wakale tunajua hao wako na meno ndefu hapo, wako hapo na hata waelewi kitu wanafanya.
Yes. Yes. Hawana masomo.
Sisi tunawaambia hao jamaa, kabla tuwafunze sheria ya Kenya, we will deal with those officers. Na hatuna shida na sisi na Mheshimiwa Rais. Sisi tunaamini wewe, tunakubaliana na wewe. Jenga kanisa 2027 ukuwe bishop mzuri, tutakuwa tunakupatia sadaka. Mimi nitakuwa mimi ni mtu ya kusanya sadaka. Na mimi niko shida, sina shida.
Asha.
Wewe kama pastor, hii kazi itakuwa sawa. Asanteni sana Mheshimiwa Rais.